Nataka kuhakikishia nyinyi, this Mt.Kenya region, God willing, Mungu akituonekania, I will lead this region into government and a government that respects them and works for them. Na hiyo itafanyika. We have the numbers. All we need is to create unity and get the right friends. Na tutafaulu na tutajipanga vizuri, tusijikute pahali tuko.
Na mtazamaji, watu wa Mlima Kenya sasa hivi wanajutia sana ni kwa nini walimchagua William Samoei Ruto na kumpigia kura pale mwaka wa 2022. Yule William Samoei Ruto ambaye wanamuona sasa hivi ni tofauti sana na William Samoei Ruto ambaye alinyenyekea kwa watu wa Mlima Kenya ili wampigie kura pale mwaka wa 2022. Na Rigathi Gachagua ambaye alionekana kumsupport sana huyu William Samoei Ruto, ndio huyo huyo Rigathi Gachagua ambaye sasa hivi ni mpinzani mkubwa wa hii serikali ya Kenya Kwanza. Laiti watu wa Mlima Kenya, mtazamaji wangu, wangesikia maneno ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anawaonya kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto. Na baada ya miaka 2, mtazamaji wangu, ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, tulishuhudia vile ambavyo Rigathi Gachagua aling'atuliwa kwa aibu ndani ya serikali ambayo aliitengeneza na huyu William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua ambaye alikosana na viongozi wa Mlima Kenya kwa sababu ya kumsupport huyu huyu William Samoei Ruto ambaye alichangia impeachment ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watu wa Mlima Kenya wanajutia ni kwa nini walifanya uamuzi wa kumchagua William Samoei Ruto kumweka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kama wangesikiza maneno ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunaweza kusema sasa hivi hawangekuwa wanapitia yale masaibu ambayo wanayapitia, kwa sababu kipindi kile rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anapendelea Raila Amolo Odinga akuje kuiongoza nchi ya Kenya, lakini watu wa Mlima Kenya walimuonea huruma William Samoei Ruto na kumchagua. Lakini sasa mambo ni tofauti. William Samoei Ruto amewageuka watu wa Mlima Kenya kiasi ya kwamba anaweza kukubali naibu wake wa rais afanyiwe impeachment na kung'atuliwa ndani ya serikali. Hata kama kuna tofauti za kisiasa ambazo zilikuwa zinashuhudiwa kati yake na Rigathi Gachagua, lakini kumng'atua ndani ya serikali haikuwa njia mwafaka ambayo William Samoei Ruto angestahili kumfanyia Rigathi Gachagua. Katika serikali ambayo ilitangulia hapo awali, serikali ambayo ilitengenezwa na Uhuru Kenyatta na naibu wake William Samoei Ruto, tofauti kama hizi zilishuhudiwa kati ya rais na naibu wake, lakini hakuna siku hata moja rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifikiria kumwimpeach ama kumng'atua William Samoei Ruto ndani ya serikali kama vile ambavyo William Samoei Ruto amemfanyia naibu wake wakati waliingia ndani ya serikali. Na hata ilichukua tu miaka 2, mtazamaji wangu, kwa Rigathi Gachagua kung'atuliwa. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba ni kama William Samoei Ruto alitaka tu kuwatumia watu wa Mlima Kenya ndiposa aweze kukishinda kile kiti cha urais, na ni jambo ambalo watu wa Mlima Kenya wamekuja kulishuhudia sasa hivi baada ya usaliti ambao ulifanyika kwa Rigathi Gachagua kung'atuliwa, kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Cha kustaajabisha, mtazamaji wangu, ni kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya, wabunge na maseneta walishirikiana kwenye hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Lakini kitu ambacho wanastahili kujua ni kwamba ni wao wenyewe walijiharibia. Mwaka wa 2027 unakaribia na watarudi tena pale ground waanze kubembeleza wananchi, waanze kuwapigia kura, lakini itakuwa ni vigumu. Hawa viongozi ni wasaliti, kwa sababu hata kama Rigathi Gachagua alikuwa mbaya, sidhani kana kwamba William Samoei Ruto ndio alikuwa mzuri sana kwa watu wa Mlima Kenya. Wakamuondoa Rigathi Gachagua na wakaachana na William Samoei Ruto. Hilo ni jambo ambalo liliwakasirisha watu wa Mlima Kenya na wakajiondoa kabisa kutoka serikali ya Kenya Kwanza. Ndio manake unaona hata baada ya kuteuliwa kwa naibu wa rais mpya huyu Kithure Kindiki, haijakuwa ni rahisi kwake kukubalika na watu wa Mlima Kenya.
Hata mikutano za kuwaunganisha hawa viongozi imekuwa ni vigumu. Anafanya tu mikutano za eneo moja kama kule Mt.Kenya East, lakini kuwakutanisha viongozi ili waungane ni jambo ambalo limekuwa ni vigumu. Rigathi Gachagua tayari ako na support ya watu wengi kutoka pale Mlima Kenya ukimlinganisha na Kithure Kindiki pamoja na huyu William Samoei Ruto. Hakuna jambo ambalo William Samoei Ruto anaweza kulifanya sasa hivi mahali imefikia ili watu wa Mlima Kenya wamkubali. Hata akijaribu kutumia Maina Njenga, hata alete viongozi wangapi kutoka Mlima Kenya, bado watu wa Mlima Kenya wamefanya maamuzi ya kwamba mwaka wa 2027 ndio mwaka wa kubadilisha mambo ya uongozi pale Mlima Kenya. Hawawezi kukubali kutumiwa alafu baadaye wanakuja kusalitiwa na huyu William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, akizungumza siku ya leo ameendelea kuwaelezea wananchi vile ambavyo yeye yuko tayari kuongoza jamii ya Mlima Kenya kuchagua viongozi ambao wanastahili kwenye kura za uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, ningependa kukuwekea hii video kutoka kwa Rigathi Gachagua ambaye amezungumza siku ya leo huku akiendelea kutafuta viongozi zaidi kina Kalonzo, kina Fred Matiang'i, kina Eugene Wamalwa, George Natembeya ambao watatengeneza chama kikubwa cha kisiasa ambacho kitakuja kukabiliana na William Samoei Ruto ifikapo mwaka wa 2027. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nataka kuhakikishia nyinyi this Mt.Kenya region, God willing, Mungu akituonekania, I will lead this region into government and a government that respects them and works for them. Na hiyo itafanyika. We have the numbers. All we need is to create unity and get the right friends. Na marafiki ni wengi sana, na tuko na marafiki wengi, na tutafaulu na tutajipanga vizuri, tusijikute pahali tuko tondu gwika mahitia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Shida ilitupata kubwa sana is the quality of senators and members of parliament wale tulichagua, watu ambaye for the right price they can sell their mother. Andũ arĩa marendirie rũrĩrĩ mbeca ciao, irio cia nda, ũkahenio. Ndaiguire mũjumbe gũkũ Laikipia erĩtwo nĩ Ruto atĩ athiĩ auge atĩ Agĩkũyũ nĩo marathiĩte kũgarũra thirikari, agathiĩ akauga ũguo nĩgetha ciana citũ igĩrwo, atĩ hakiri ciake nĩ anengerire Ruto nĩwe mũkuagĩra. Ũcio nĩguo, ĩyo nĩyo athara ĩrĩa twĩnayo nene mũno ta community. Na inyuĩ ma ndĩrenda mũndeithie, mũndeithie ma nĩgetha tũkinye kũrĩa Ngai witũ endaga. Gĩthurano gĩkĩ kĩroka, mũndũ wothe wanakunyanĩra rũrĩrĩ, mũndũ wothe wendetie rũrĩrĩ nda yake, ndamũthaitha ũcio mũkamba mũnjehererie. Nĩ mũgeka ũguo? Nĩ mũgeka ũguo? Tondũ ona tũngĩcenjia mũtongoria harĩa igũrũ, twĩkĩre ambunge na maseneta a kwendia rũrĩrĩ na kũhang'ĩra nda ciao, gũtirĩ wĩra twaruta. Huyu Raila Odinga hakuna siku amechaguliwa kama rais, lakini ako kwa kila serikali kwa sababu wabunge wake wanamfuata vile anasema. Akiwaambia twende hapa, wanaenda. Sisi hapa katika mlima, wabunge wetu majority 80% ni wale ya kushughulikia tumbo zao, na hiyo tutakuwa na operation ya kufagia hiyo watu, si mnawajua, mumekere rũri ta kagogo, na nĩkĩo wonaga rĩu ũrĩa matiũkaga kũrĩa mũrĩ na mena nginya ciama ciao. Ciama icio ciao ti ciao, nĩ cia Ruto. Koguo twathondeka, nĩ ngũmwĩra, nĩ ngamwĩra tũgũthondeka nyũmba itũ, tũgũthondeka nyũmba njega ya itungati ĩtangĩendia rũrĩrĩ, ĩtangĩkunyanĩra rũrĩrĩ. Ta rĩu ũcio ũmwe mũjumbe ũmwe wa gũkũ atwendirie akĩheo tenda ya kwendia ikĩngĩ cia thitima gwa Kenya Power, akĩendia rũrĩrĩ, akĩendia ciana citũ, akĩanĩrĩra ciana citũ akiuga atĩ nĩ mĩkora.
Eh? Koguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũtino ũrĩa mũnene twĩ naguo ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ atĩ twathurire kunda ngũtũme cia William Ruto, tũkũnia andũ a kwendia rũrĩrĩ nda yao, na hau nĩho andũ aitũ ona tũgĩcenjagia atongoria aya angĩ, hau nĩho ndamũthaitha mũkandeithia twĩkĩre kabirũ mũndũ tũmũchunguze wega, nyina nũ, nĩ wa Ngirundi kana nĩ wa Chwa, eh? Ithe nĩ wa CMA kana nĩ wa njama ya arũme, nĩ arĩ karekondi ga gũkunyanĩra mũrũ wa nyina, tondũ hau nĩho tũragwĩrĩire. Na ambunge acio othe ti anyu, gũtirĩ wĩra makamũrutĩra, acio nĩ ambunge a Ruto. Koguo rĩu mũmenye mũrĩ inyuiki na Ngai witũ, no kahinda kanini ka mĩaka 2 na kĩ na nuthu twĩcarĩrie atongoria ega, atongoria ma kũrũgamĩrĩra andũ, atongoria ma kũhe Wanjikũ gĩtĩo, atongoria ma kwenda andũ ao, nĩgetha kũhote gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩ?
Unajua mtazamaji wangu, chanzo cha Rigathi Gachagua kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni kwa sababu yeye alikuwa anafanya kinyume na ajenda ambazo William Samoei Ruto alikuwa anataka kuzifanya, ajenda ambazo zilikuwa ni tofauti na ahadi ambazo walipea wananchi pale mwaka wa 2022. Mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa mfano ubomoaji wa majumba, Wakenya kupokonywa ardhi yao, Wakenya kuhamishwa kiholela holela na hakuna fidia ambayo wanapewa. Ni mambo ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anapingana nayo. Mambo ya abductions, unaona vitu kama hivyo ndio ambavyo Rigathi Gachagua licha na kuwa alikuwa ndani ya serikali, lakini hakuwa anakubaliana na mambo kama haya. Vijana hawana kazi, yaani zile ahadi zote ambazo William Samoei Ruto aliwapea wananchi bado hakuna moja ambayo ameweza kuikamilisha. Na kwa hivyo wakati Rigathi Gachagua alionekana kutofautiana na ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, hapo ndio walianza kumpangia kumng'atua ndani ya serikali na hatimaye wakafanikiwa kumfanyia impeachment, na sasa hivi hayupo tena ndani ya serikali. Lakini kwa kufanya hivyo, William Samoei Ruto alifanya makosa moja kubwa sana. Laiti tu hata angemwacha akae pale ndani ya serikali mpaka mwaka wa 2027, na akitaka kubadilisha naibu wa rais ingekuwa ni vyema ambadilishe, lakini ndani ya miaka 2 ashabadilisha naibu wa rais. Hiyo ni serikali ambayo inaonekana haikuwa imejipanga kuongoza Wakenya, bali alikuwa anataka tu kutumia jamii ya Mlima Kenya ili ajifaidi yeye, apate kura na aweze kushinda kwenye zile kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2022. Maji nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.